Brother, mbona sikuelewi babu, shida nini? Pishe basi.
Nisikilize wewe, unaenda wapi? Sikiliza kijana, au nijui sikujui, lakini taarifa zako zote ninazo.
Mimi niko tayari kufanya chochote kile ili kukustopisha kufanya hicho unachokifanya.
Sitokubali.
Kwa hiyo tuharibiane, si ndio? Sasa sikia mwanangu, wewe unataka kujua mimi ni wa design gani, rangi gani mwanangu, nafananaje, sio mdudu gani, mnyama gani, au sio, si ndio? Unataka tuonyeshane barida fresh, vyovyote itakavyokuwa fresh. Kuanzia sasa hivi mwanangu, tunatangaza vita baina ya mimi na wewe.
Mfumo, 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 mfumo.
Hivi mimi natafanyaje sasa? Yaani huyu mtoto amenichimbia shimo kabisa. Katekwa na huyu jamaa ambaye anajifanya ni mjanja sana sana sana. Mabula amenitoroka na hela tulikula wote. Jameni, sasa huyu mkwe si atanimaliza kabisa. Hapana. Mimi siwezi kukubali kabisa. Hapa mpaka tupambane tuna huyu aliyemng'ang'ania binti wangu.
Mfumo kwenye mfumo, mfumo, oh, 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 oh. Mfumo, mfumo, nimejikuta mfumo, nipo kwenye mfumo, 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 mfumo.
Umeniita, nadhani naitikia wito mzee. Unasemaje babu? Karibu ndugu yangu. Nimekuita hapa, nilitaka nikuulize ama tuzungumze kama inawezekana. Nilitaka kujua hicho unachokifanya, biashara unayofanya, mwenendo ambao unaufanya, hatima yake ni ipi ama ukomo wake ni upi? Kwa hiyo sasa ndugu yangu, labda nikuulize swali. Yaani uona shida gani baba? Unaponiuliza sijui nitaacha lini, sijui vitu gani, bla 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 bla. Yaani wewe unataka nini? Kwa sababu kama nikukuonya nilishakuonya mwanangu, au sio babu? Stay away kwenye maisha yangu. Sikia nikwambie, mimi nimewekeza vitu kibao kabisa, yani natenga muda wangu, natenga mpaka natoa karibia uhai wangu rehani na uweka kwa ajili ya mitikasi ya mimi kupata nini? Pay. Alafu wewe unaniharibia riziki yangu. Why? Kwa sababu ngoja nikwambie ndugu yangu, yaani kile unachokifanya, unafanya viovu alafu matokeo mabaya yananikuta mimi. Unafanya utumbo, shombo inaninukia mimi. Unafanya vitu vibaya, lawama, fedhea, aibu naipata mimi. Sasa inafika sehemu mimi kama mwanadamu siwezi kuvumilia. Inafika mahali mimi kama mtu ambaye na moyo wa nyama na damu siwezi kuendelea kuvumilia. Kwa hiyo nimekuita hapa ili kujua unaacha lini, kwa sababu ni lazima uache. Sasa sikia nikwambie na kukumbusha kitu kimoja ambacho umekisahau, sawa? Mimi na wewe tulikubaliana, au sio? Kila mtu ale kona yake. We kata hivi, mimi nikate hivi, au sio babu? Na kila mtu aishi mkoa wake, kila mtu afanye harakati zake. Alafu mwisho wa siku umekuja kwenye mkoa wangu nini kuingilia mitikasi yangu ambayo sio kweli yani. Si unanielewa vizuri? Sio kweli, sio kweli hata kidogo. Kwa hiyo nataka kusema nini labda? Je, kama tulibadilishana mikoa, kila mtu awe na mkoa wake, kwa hiyo nataka kusemaje? Kwa sababu hujui mimi nanufaika vipi na nilishakwambia hutaki kuelewa mzee baba. Vipi babu? Sikia nikwambie. Next time ukirudia tena kufuatilia kuingilia mitikasi yangu brother, mimi sitojali kama wewe ni damu yangu sijui ni aje, kwa sababu tulisha surrender, kila kitu kilishaisha. Bro, tunapotezana, Tunaharibiana, tutaumizana big time. Wewe ni mpumbavu. Wewe ndio uliosema kuanzia leo mimi sio ndugu yako, tusiwe na undugu, sijui tusiitane doi na kurwa. Sawa, nikasema fresh, kila mtu akae kivyake, nikasema hakuna shida. Lakini kibao unachokifanya wewe, watu wanajua mimi ndo nafanya ujinga unaofanya wewe. Inanikosti mimi, aibu napata mimi, fedhea napata mimi. Siwezi kukubali huo ujinga. Sasa sikia mwanangu, wewe unataka kujua mimi ni wa design gani, rangi gani mwanangu, nafananaje, sio mdudu gani, mnyama gani, au sio, si ndio? Unataka tuonyeshane barida. Fresh. Vyovyote itakavyokuwa fresh. Kuanzia sasa hivi mwanangu, tunatangaza vita baina ya mimi na wewe. Tunatangaza vita. Sasa sikia nikwambie, kuanzia muda huu mimi niko tayari kufanya chochote kile ili kukustopisha kufanya hicho unachokifanya. Barida.
Ah, kwa kweli umeniokoa ndugu yangu. Yaani nilikuwa sijala toka jana usiku, mawazo.
Mawazo tena. Kwanza kuhusu chakula, yani huku sisi vyakula vyetu ndo kama hivi simple simple. Nachukua miogo yako, miogo inatia nguvu, alafu miogo inakufanya unywe maji. Kwa hiyo yale maji hata kama hujashiba miogo, unashiba maji.
Ah, ndio sayansi iko inasema hivyo.
Yaani kila kitu kinachokaba unashiba.
Sawa kabisa. Sasa ndugu yangu, mimi mkasa ulionikuta nikasema sasa siku nikikuona nikupe mkanda.
Unakuwaje?
Mwanangu yule
Mm. Ulosema na yeye yupo huku.
Misoji.
Nakumbuka.
Misoji akabahatika akapata mchumba. Sasa hapo baada ya kukaa kaa kidogo nikaona mbona huyu mtoto arudi, si alienda kwenye mambo yake ya kudangua dangua.
Kwa hiyo alikuwa anadangua huku, kapata mchumba huko, kwa hiyo mchumba alimpata wapi?
Sasa mchumba si alikuwa bado hajatimiza kila kitu. Kwa hiyo yeye akawa bado anaendelea na ile shughuli, anaenda anarudi kama kawaida.
Ah.
Sikiliza hapo. Kwanza wakati unataka kuongea na mimi, vua miwani yako.
Sawa.
Hapo sasa unaweza kaongea.
Bwana mjomba, mimi ili swala limeniuma sana. Yaani haiwezekani mtu ambaye nampambania kwa nguvu zote, lakini kimetokea kidudu mtu, yaani kinampoteza katika njia ambayo nimemweka.
Sasa sikiliza, nashindwa kuelewa kitu kimoja. Wewe mtu mmoja unalia, mtu mmoja wewe unaelezea. Hebu naomba twende kwenye point, kwa sababu umekuja kwangu. Mimi ndo anko wako. Wanasemaga mjomba ni mama, japokuwa sina manyonyo, sawa eh? Wewe niambie tatizo ni nini?
Mchumba wake sasa, yaani mchumba wake ndio amenikaba koo hapa, anataka kumlola kila siku.
Eh.
Unajua binti yangu yuko kwenye huyo jamaa aliyokuambia kwamba anamuuza, na huyo jamaa nilikutana naye live hivi tukatukanana kwa spidi sana.
Mm.
Nikasema nikalili ndugu yangu, utajua mimi ndio nani. Hapo ndio sasa niko njia panda, najiuliza sasa nifanye nini? Niko na mtihani huu, bwana anataka mke wake. Yaani huyo mchumba ameisha kuwa anaenda anarudi, ananiuliza yuko wapi, namwambia na amemweka tawa, anatawa mtoto wangu, tunampa ili chicken party ile ya nyumbani, tunamfundisha ajue nini na nini.
Lakini hela si ujala, kama ujala hela achana naye, wewe mwambie mimi sijui alipo.
Yeah, wakosha. Na ameisha kula hela mno. Kwanza si alikuwa ananitoa night naenda kunywa nani soda ile na kunywa na ile nani vingi tu.
Hey. Eh?
Na bado tulikuwa tukijiona saa zingine ananiambia mama shika haka ka shilingi fulani.
Eh?
Kabisa namekula.
Kuna binti nampenda sana.
Sawa, hilo la kwanza.
Sasa katika kumpenda, mimi nishamuelezea hisia zangu, nikamwambia nitamuoa, na sasa hivi tuko katika vipengele vya kupambana ili aweze kuwa mchumba wangu kabisa.
Sawa. Sawa.
Sasa kuna mtu ametokea, sijui ndo anauza wanawake. Sasa sijui kaona ndo binti mzuri, kamchukua, yani kampoteza kabisa, sijui anamdanganya na vipesa.
Kijana mwingine alikuja ananitaka kabisa kwa nguvu hivi hivi.
Eh eh.
Ni voda voda huyo kijana. Yaani eti mimi sipendi vya 2000 nataka vya 3000, na mimi nikasema wewe. Akanishika na kavibrate mwili hivi nakasikia nakasema we tumpavu hii.
Yaani unaonekana umekutana na mengi na utu uzima huo hadi sipati picha kama nilikuona.
Mwenzangu labda nina nyota. Ah.
Yaani hapo mimi naona hiyo sio nyota. Mimi mingine nakwaga mikosi, wewe unasema nyota. Unajua watu wanashinda kujua maana ya nyota ni nini.
Ati
Nyota ni kitu mambo mazuri yanakuja kuja, ile ndio nyota. Hata kutongozwa na watoto wadogo nyota hiyo mkosi.
kwa kweli ni mkosi. Na kuna mwingine ni kama kichaa, yani alikuwa ana nywele zimepanda kwenda hewani kama shetani.
Ah, basi tuachane nayo na mimi kwa hadithi ya kwangu.
Ne mama.
Huyo mtu anamuuza alafu anatembea naye. Yaani mimi kiukweli hili jambo linaumiza kichwa. Najiuliza nifanye nini?
Yaani anamuuza alafu anatembea naye.
Hivyo hivyo mjomba.
Kwa hiyo huyo mtu ndo anakunyima wewe raha anko wangu, si ndio?
Ndio.
Huyo mtu ni nani? Unaweza ukanielekeza jinsi alivyo huyo mtu?
Mtu mwenyewe mimi namfahamu na mpaka na ushahidi. Huyo hapa.
Yaani huyo ndo anayekusumbua wewe mjomba, anayekupa mawazo.
Yaani hiki kidudu mtu ndo kinachonisumbua mjomba.
Shika. Sikiliza sasa.
Wewe nasi nilikwambia nimekuja kumfuatilia mdogo wangu. Hivi ninavyoongea sasa hivi hayupo. Kama alivyokuwa hayupo mwanao. Tena afadhali mwanao alipo unapajua, hata ukipanda gari unaenda unampata. Wa kwangu mimi nje ya nchi, sijui China, sijui Japani. Ana kirafiki chake kinaitwa Alice, kila nikikiuliza kinaletea comedy. Oh, yuko Japani, yuko India, yuko China.
Wewe labda yuko huko huko kwa huyo jamaa.
Hayupo. Mimi mwanzo nimehangaika, yani nimemjua hadi mchumba wake anaitwa sijui Bolizozo, kaniunganisha naye. Alikuwa anataka kumuoa kama unavyosema wewe mwanao alivyotaka kuolewa. Yule mtoto kakataa kuolewa, kachukua hasira kaondoka. Kuna kamchezo tulipanga na yule Bolizozo. Tufanye labda kama tuna mahusiano ili yule aone wivu. Yaani badala ya kuona wivu, yeye ndo kachukua hasira, kabeba mabegi, katoroka, tujui yuko wapi. Na huyo Bolizozo yenyewe naye kumbe sijui alikuwa muuni, ana studio.
Naomba sasa ili jambo niachie mimi. Nitatumia uwezo wangu wa intelijensia ili nijue huyu mtu nampataje. Kuanzia sasa hivi kuwa na amani.
Yaani kuhusu hilo mjomba, mimi nakuamini, ndio maana hili swala nikakuletea wewe. Najua wewe ni mzee wa kufyokora, utawafyokora wale wote.
Ndio maana nimekwambiaje? Achana na mambo ya stress, niachie mimi. Mimi nitajua cha kufanya.
Mayoni wakosha. Kumbe sana wewe ukatakwa. Inawezekana hii ni staili, ni mfumo.
Yaani ni wapumbavu kwa sababu mtu unapoenda sehemu na shida yako, mtu akuzungumzia habari hizo unamwona kama mchawi.
Yani ndio naona ni mfumo wa huku kwamba yani ukisubaa tu na wewe unajikuta tayari. Wanakaa wanawaza kujipenda penda.
Ujinga ujinga eh.
Ndugu yangu, tuchukue hatua.
Yaani kwa ufupi sio kuchukua hatua. Unaenda polisi unatoa taarifa. Bwana, nina mtoto wangu kapotea lakini yuko sehemu fulani. Alipo unapajua eh.
Aha.
Ukifika pale atakupa barua, labda unaweza kapeleka kwa mjumbe.
Ye.
Tunatoka sisi na mjumbe mpaka kwenye hiyo nyumba. Kuna mtu wetu humu, mamake ni huyu, wewe upo naye kivipi?
Ndio.
Ehe. Lakini ukisema twende tukapigane, ndugu yangu huwezi kujua utaenda kupigana na watu wangapi.
Yani mimi kwa kupigana ndugu yangu hapo niseme tu mdomoni ndio naweza, au labda tujipige kwa staili nyingine, lakini kusema kwamba najipiga na yule jamaa hivi, umeisha mlola ndugu yangu. Hii, yani yule jamaa yule ni mbwa kasoro mkia. Kwanza ukimwangalia shavu lake utafikiri ngumi ya bondia.
Sasa dawe mwanao kafuata nini sehemu kama hiyo?
Eh? Anatafuta biashara na mimi nalimwambia wewe si umeisha tosha sasa uolewe na mmoja, anataka kuchanganya changanya. Eh?
Yaani hawa mabinti ni majasiri, majasiri sana.
Watakuwa wameisha komaa. Yaani mwanangu amekomaa kabisa. Ha?
Yaani naelekea hata wewe umpati.
Amekuwa sugu. Nampataje mimi sijapita huko hivyo.
Usiombe ukaingia kwenye mfumo toziwa UTI ukimwi mpaka gono. Mfumo watu wanacheki video za ngono, mademu anajiuza ifai kuonja 500. Mfumo kuna vijana waliovurugwa wanatoka na mimama.
Brother, mbona sikuelewi babu, shida nini? Pishe basi.
Nisikilize wewe, unaenda wapi? Sikiliza kijana. Au nijui sikujui, lakini taarifa zako zote ninazo. Labda tu nikwambie kitu kimoja. Mimi kwa majina naitwa Mkono wa Mkonole. Ni intelligence mkubwa sana. Historia yangu ni kubwa sana. Nikikuangalia juu mpaka chini, nakuona ni kijana ambaye ninakumaliza kwa sekunde moja sana. Sasa nisikilize. Kabla sijakufanya kitu kibaya, naomba umrudishe mwanamke wa mjomba wangu.
Sikiliza babu, sawa? Ushasema unifahamu na mimi sikufahamu. Sijui mwanamke wa nani sikuelewi. Naomba nipishe nipite.
Wewe usijifanye jeuri, sawa? Mjomba wangu anaitwa Kibangule. Kijana mmoja hivi, mfupi, mweusi, ana nywele nyingi, anapenda kusukasuka na anapenda kuvaa miwani. Unamjua vizuri? Umemchukua mwanamke wake, unakwenda kumuuza, alafu pia unatembea naye. Alafu pia umeona haitoshi, unakwenda kumuuza kwa wanaume wengine, si ndio?
Tabia yako ni chafu sana wewe. Unawachukua mabinti za watu mtaani, unakwenda kuwauza kingono, unawagawa kama pipi, si ndio? Sikiliza. Kabla sijakufanya kitendo kibaya, mrudishe mwanamke wake. Nitakugawanya vipande vipande. Mimi sio mtu wa kumchezea. Mimi ndio mjomba wake. Yule hana mjomba mwingine, mimi ndio my uncles. Nadhani sasa umenielewa. Alafu nikikuangalia kuanzia juu mpaka chini, kumbe ni mwepesi kabisa. Wakati yangu ananielezea, nikasema huyu jamani upoje? Nikajua mtu mmoja ambaye ni shababi, unayejitambua na kujielewa. Kumbe bwa mdogo kabisa wewe. Yaani wewe kama ni bomu lile la kurusha tu hivi pap pap na kumaliza mara moja. Siongeage mara mbili. Nilikuwa nakutafuta, sasa umeingia kwenye timing zangu. Pumbavu wewe. Hivi nilikuwa naelekea hivi, naelekea hivi.
Nakosa tabasamu nikikumbuka utamu, kumbe penzi la haramu umemwagika utamu, udhaifu wa damu kwa shetani.
Usiombe ukaingia kwenye mfumo toziwa UTI ukimwi mpaka gono. Mfumo watu wanacheki video za ngono, mademu anajiuza ifai kuonja 500.